Hatimaye baada ya kilio cha muda mrefu, Matola akasome, Matola akasome, hatimaye sasa unakwenda kuchukua kozi ngazi ya juu, leseni A. Kwako binafsi unajisikiaje kufikia hatua hiyo?
Kwanza Ahmed, kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu, kwa kweli ni hatua kubwa sana, na niwapongeze chama cha mpira TFF kiukweli. Wamekuwa wakitupambania kuweza kupata kozi hizi kwa sababu ni kozi ambazo zinapatikana kwa tabu sana. Kwangu mimi kiukweli fursa hii nimeona niitumie, kwa kweli niitumie, ni kilio changu cha muda mrefu sana cha kutaka kuweza kwenda kusoma, na hatimaye leo nasafiri na kwenda darasa kesho kwa ajili ya diploma A ya CAF.
Mipango yako ni ipi baada ya kuchukua leseni A sasa?
Nafikiri siku zote hakuna mwalimu ambaye anapenda kuwa mdogo, kila mwalimu anapenda kuwa mkubwa. Kwa hiyo mimi nafikiri Mwenyezi Mungu akijalia, ukishapata leseni A sasa ni kuweza kujipanga na kusimama kama mwalimu ambaye mwenye vigezo vya kuweza kusimama kama mwalimu.
Kuna ugumu wowote unauona kuelekea kwenye masomo yako?
Masomo ni masomo. Hakuna kitu ambacho kirahisi. Ukishaambiwa unaenda darasani ujue ni darasani. Ugumu hautakuwa mkubwa sana kwa sababu kozi tunayokwenda kusoma ni kozi sana ni ya vitendo, na mimi kiukweli namshukuru Mungu nimekuwa kwenye field kwa muda mrefu, kwa hiyo vitendo vimekuwa nikivifanya sana. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri haitanisumbua sana.
Ukiulizwa kwa nini umechelewa kuchukua leseni A, utawaambia nini mashabiki wa Simba? Utawaambia nini wa Tanzania?
Cha kwanza na Tanzania wanatakiwa wajue kozi hizi kuzipata zilikuwa ni kazi sana. Na ukiangalia mimi kutoka C kuja B nimekaa almost karibuni miaka 4 au 5, kwa sababu kozi hizi zilifungwa kabisa na kuna muda zilifungwa kabisa na CAF, zikawa zipatikane.
Kweli.
Kwa hiyo ndio maana sisi tumechelewa sana kufika, lakini baada ya kuzifungua, kwa hiyo tukaanza kusoma B, unaona zinakuja A na nini. Nafikiri imekuwa ni jambo jema kwetu sisi kwa kuanza kuzifungua.
Baada ya kutangazwa kwamba unakwenda kuchukua ama kusoma, wengi wakauliza mustakabali wako na Simba Sports Club.
Kwangu mimi bado ni mwajiriwa wa Simba na mpaka naenda kusoma ni bado mwajiriwa wa Simba na mkataba na Simba. Kwa hiyo sijajua, lakini naweza kusema na kozi hii wamenilipia wao kama klabu kwenda kusoma. Kwa hiyo bado ni mwajiriwa wa Simba.
Turudi kwenye kazi yako. Umekuwa na makocha wengi Simba Sports Club, si chini ya makocha 5 mpaka 6 tukianza kuhesabu. Ni nini umejifunza kutoka kwa makocha hao ambacho naamini kinakwenda kukusaidia kwenye usomaji kwenye kozi yako?
Ni vitu vingi, vitu vingi sana Ahmed, na unajua kwenye mpira walimu hawafanani hata siku moja, na kila mwalimu ana falsafa yake na ana kile ambacho kwake yeye anakiamini.
Yep.
Kwa hiyo kukaa na walimu wengi umepata vitu vingi tofauti vya cha huyu na cha huyu na cha huyu. Na hata hii kozi naenda kusoma, nakumbuka kuna wakati nilikaa na Gomez, aliniambia habari nyingi sana za kozi za A, kwamba kunakuwa kuna hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo najikuta na mimi kabisa nakuwa najiandaa kutokana na yale alikuwa ameniambia, kwa sababu ndio naenda kukutana nayo mimi. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri imekuwa ni rahisi kwa sababu vitu vingi ambavyo naenda kukutana navyo kule huku nimevifanya sana.
Pamoja na kufanya kazi kwako kwa moyo ndani ya Simba, kwa sababu maisha yako yote yamekuwa ni Simba, lakini kuna nyakati mashabiki walikuwa wanachachamaa, Matola ondoke, Matola ondoke. Ulikuwa unajisikiaje kusikia tuhuma kama hizo?
Hakuna mtu ambaye anafurahia tuhuma ambazo zinakuwa sio nzuri kwake yeye. Kwa kweli unajisikia maumivu na kwa wakati mwingine unapelekewa shutuma ambazo sio za kwako wewe, lakini huu ndio mpira, kwa sababu anakuambia kwamba mpira ni mchezo wa lawama, hasa kazi ya ukocha. Kazi ya ukocha ni kazi ya lawama. Kwa hiyo lazima ukubali vitu kama hivyo vikipita, basi ujue jinsi gani ya kuweza kuvikabili. Lakini kiukweli ndio kazi zetu sisi, huwezi kuwazuia watu kusema kwa sababu kila mtu anasema anapojisikia kusema, lakini kwenye ukweli kutabakia kuwa kwenye ukweli.
Kuna wakati Simba iko na Pablo kwa mfano, timu ikishinda wanasema Pablo mtaalamu kutoka Spania. Timu ikifungwa anayempoteza Pablo ni Matola kwa sababu Matola amekaa muda mrefu Simba sijui. Hizi ulikuwa unazichukuliaje ukizisikia?
Mimi kwangu mimi nilichukulia kama changamoto kwa sababu niliona sasa ndio kukomaa, kwa sababu ukikutana na changamoto kama hizo na kuweza kufanya kazi ni kukomaa. Lakini nafikiri ni watu wachache tu ambao wasioelewa utaratibu wa kazi za mpira, lakini Watu ambao wanaelewa kazi za mpira, Bwana Ahmed nafikiri hawezi kunani, kwa sababu kwenye mpira bosi ni mwalimu mkuu.
Yeah.
Na historia ya mpira kiukweli inaambiwa ilianzia jeshini.
Yeah.
Bosi akishasema hii ni A, hata kama wewe unaona ni B ni A, wewe unachopaswa ni kumshauri, lakini akishasema hivi inabidi umsupport. Sawa, na bosi atakuja kuchukua mawazo kwako wewe na atakusikiliza, lakini mwisho wa siku hata yeye ndo atafanyaje, atakapoamua. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba kwa wanaoelewa kazi za mpira ambao wako kwenye mpira, nafikiri shutuma nyingi sana kwangu mimi hazipo sahihi, lakini inabidi uzipokee kwa sababu ndio sehemu ya kazi zetu sisi.
Pablo Gomez, Sven, uliwezaje? Kwa sababu mara nyingi kocha mkuu anapokuja anapenda saa nyingine kuja na msaidizi wake ama na mtu ambaye amemzoea kufanya naye kazi, lakini hawa walikuwa wanakuja wao peke yao, wakikuta wewe na bado wanakuwa wako comfortable kufanya kazi na wewe. Ulikuwa unawezaje kuweza kuwavutia hao ukafanya kazi nao?
Ni kweli unachosema, unajua mara nyingi na karibuni makocha wote waliokuja ni kila mmoja alitaka kuja na msaidizi wake, lakini mwanzoni anza kuambia kuna msaidizi ndio, basi naomba nifanye naye kazi kwa muda wa mwezi nimwangalie.
Yeah.
Kwangu mimi niona kama ananifaa, lakini nikiona kama hanifai nita.
Nimwangalie.
Kwa hiyo unafanya na mwalimu kazi ya mwezi mmoja, wiki mbili, wiki tatu, yeye mwenyewe anakufuata kabisa, sema la, mwanangu unanifaa kwenye kazi zangu. Na kiukweli nikueleze ukweli, nilikuwa nafikiria nije na assistant wangu, lakini kwa the way nilivyofanya kazi na wewe ndani ya wiki mbili hizi tatu, nafikiri sidhani kama naweza nikaja nayo. Kwa hiyo unaweza unafanya kazi nao mpaka anaondoka. Mimi nataka nikwambie walimu wote ambao mimi nimefanya nao kazi, mimi leo naongea nao wote na naongea nao kwa vizuri kabisa, kwa sababu nimefanya nao kazi vizuri na wameondoka wakiwa hawana matatizo na mimi, na ndio maana mpaka leo mimi nawasiliana nao. Kwa hiyo nafikiri ndio vitu ambavyo nimekutana navyo sana.
Unapokuwa na mwalimu mkuu unaishi naye kama msaidizi ama unaishi naye kama kocha mwenzio?
Kwanza lazima umheshimu kwa sababu anakuwa ni bosi wako unajua yani.
Yeah.
Kwa hiyo unaishi naye kama ni bosi wako yule. Bosi wako atakuja, akitaka msaada kwako atakuuliza, lakini atakuja atakupangia program, atakwambia Matola utafanya hivi, utafanya hivi, au atakwambia wewe upange. Bana leo mimi nataka kitu fulani, nataka ufanye hivi, ufanye hivi, unaenda unafanya. Kwa hiyo unafanya kazi chini ya bosi wako, huwezi kuishi naye kama mwalimu wako, kama of course sometimes mtakaa mtaongea kama rafiki, lakini wanapofikia kwenye kazi yule anakuwa ni bosi wako.
Haijawahi kutokea mwalimu akakudharau, yani amekuja msaidizi wake ndo huyu, akakuchukulia poa kwa sababu tu amekukuta pale na nini, akataka kukuvimbia, kukuonyesha kwamba yeye ni mtaalamu sana?
Hapana, haijawahi kunitokea hivyo. Kiukweli walimu wote waliokuja toka mwanzoni tunapoanza nao na akisha, kwa sababu nafikiri hakuna mwalimu ambaye hapendi matokeo mazuri. Na hakuna mwalimu ambaye atakubali kufanya kazi na mtu ambaye anaona huyu hawezi kunipa kile kitu ambacho mimi nachokitaka.
Unachokitaka.
Kwa hiyo akishaona kabisa huyu mtu ana kitu ambacho mimi anaweza kunisaidia, basi anakuambia moja kwa moja, bana wewe unanifaa kwenye kazi yangu na nini, na sijawahi kuweza kudharauliana na mwalimu yoyote au kugombana, hapana. Wamekuwa ni marafiki zangu na tumefanya kazi vizuri, na ndio maana nakwambia mpaka leo hii wote naongea nao.
Nani ungetamani urudi kufanya naye kazi?
Yani niwe mkweli kabisa katika walimu ambao mimi nimekaa nao, kuna walimu wawili ambao kiukweli mimi wananivutia sana. Mtu kama Suven ambao watu walikuwa wanamuita Kishingo, lakini vile vile Pablo naye alikuwa ni mtu ambao kiukweli na watu ambao mimi hata siku moja kusema ufanye naye kazi, naweza kuambia watu wawili naweza kufanya nao kazi vizuri.
Yeah. Turudi kwa wachezaji, umekuwa nao kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 5 kama niko sawa sawa. Ni kwa kiasi gani umekuwa msaada kwa wachezaji hawa Simba?
Kwanza kikubwa nimekuwa kama kaka yao na ni mtu ambao wao wamenijua, wengi wao wanajua mimi nimecheza mpira kwenye level gani. Kwa hiyo wamekuwa ni mtu ambaye wakiwa na shida zao tofauti watanifuata, wataongea na mimi, bana teacher, mimi na tatizo gani, utamueleza. Lakini kuna wengine anaweza kuomba hata msaada kidogo, umpe mazoezi ya ziada na ukaweza kumpa. Lakini kizuri ni kwamba ni watu ambao tunaongea nao vizuri na tunashauriana mambo mazuri ambako wako huru na mimi, tofauti na kwamba na sehemu nyingine wote. Kwa hiyo ni watu ambao kikaa mnashauriana vitu vizuri ili kuweza kujenga kazi yenu.
Nani msumbufu? Unasema huyu bana msumbufu sana.
Usumbufu wa
Tabia zake tu
Of course unajua wachezaji wamegawanyika, kila mtu katoka sehemu yake, kwa hiyo tabia zinakuwa tofauti. Mimi nafikiri usumbufu ni vitu vya kawaida tu, lakini uzuri unajua usumbufu, mtu anaweza kafanya usumbufu labda kambini, nje na nini, lakini of course kama anakuja kazini na anafanya kazi vizuri inakuwa na tatizo, na usumbufu unakuwa ni wa kawaida kwa sababu yeye ni binadamu na ni wachezaji.
inatofautiana. Ni kwa kiasi gani umekuwa msaada kwa Jonas Mkude?
Jonas ni mchezaji ambaye nataka nikwambie, nilianza naye toka timu ya vijana.
Yep.
Timu ya vijana ndio wachezaji wa kwanza kabisa kwenye timu za vijana ambako tulikuwa naye mimi na Patrick. Jonas ni mdogo wangu kabisa naweza kusema, kwa sababu nilikuwa naye toka mdogo, tulikuwa tukisaidiana vitu vidogo vidogo sana hivi. Mdogo wangu tumemchukua yani na nini umeona, na kiukweli amekuwa ni mtu ambaye toka mimi sijaja Simba, toka niko timu ya vijana na kuja Simba hafanyi jambo, lazima aje kuchukua, aje kunitafuta mimi na kutaka ushauri. Hata nilipokuwa nje ya Simba wakati nafundisha vilabu vingine, likitokea hili ni mtu ambaye lazima anitafute na niambie, bana mwalimu, brother wangu kuna hili na hili na hili, naambia mdogo wangu unaweza ukafanya hili, hili ni jema. Nafikiri kuna kipindi fulani Jonas alihusishwa sana kwenda Yanga. Mimi nilikuwa sipo nje, niko nje, sipo Simba nakumbuka. Na Yanga ndio kipindi ambacho Ajibu anaenda Yanga.
Yeah.
Na anaenda Yanga. Kwa hiyo Jonas na yeye alikuwa yuko mbioni kwenda na tayari ushamwekea hela. Na akanipigia simu, ilikuwa usiku kama saa 2 saa 3, ananiambia kaka vipi? Na nikamwambia hapana usifanye hivyo. Hebu njoo kwanza Sinza. Akaja Sinza usiku. Nikamwambia hapana, tukaongea ongea, akasema na wewe sikiliza kesho tukaongea na watu wa Simba walizana nao kwa sababu na nini. Akasema kweli kweli, na kweli asubuhi akaamka akasema bana mimi amenipigia naenda. Baada ya masaa mawili akaenda akamalizana nao, akasema bana nimeweza, nikamwambia basi kama ni vizuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli ilikuwa likitokea jambo lake lolote lazima nitafute na kuniomba ushauri.
Okay. Vizuri. Wapo wachezaji ambao ni tuseme ni masinia ambao wana mafanikio makubwa. Ni kwa namna gani kwa wewe unapata rahisi kuishi nao ama ugumu kuishi nao?
Kwangu mimi ni rahisi kwa sababu kwanza wale ni wachezaji professional na wanajitambua na wanatambua kazi yao. Unajua unapokuwa na mchezaji professional na anatambua kazi yake, mwalimu wala huna kazi naye, kwa sababu ukimwambia mazoezi ni saa 9, saa 9 utamkuta mazoezini. Ukimwambia chakula ni muda hii, muda huu utamkuta. Sidhani kama mtu kama wewe unaweza ukagombana naye na kesha naye. Kwa hiyo mimi nafikiri wachezaji ambao wanaojitambua, ambao wachezaji wako katika vilabu vikubwa kama hivyo ni level kubwa, ni watu ambao hawana usumbufu katika kuongoza. Ni watu ambao wanajitambua na wanaelewa kazi yao.
Mwaka jana tumepoteza ubingwa. Wewe kwa tathmini yako kama coach, unadhani shida ilikuwa ni wapi?
Nafikiri mimi kikubwa cha kwanza kabisa ilikuwa ni fatiki kubwa sana kwa wachezaji. Fatiki iliweza kuchangia, ukiangalia misimu minne Simba akaweza kudominate mpira wa Tanzania na Afrika, na ilikuwa asilimia karibuni 90 ya kikosi kile ndio hicho hicho ambacho kilikuwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi nafikiri fatiki ilichangia kiasi kikubwa sana kuweza kukosa ubingwa msimu uliopita.
Msimu huu unauonaje?
Msimu uliopita Simba kidogo baada ya kukosa ubingwa, timu kidogo iliweza kutoa baadhi ya wachezaji na kuna nini. Kwa hiyo unajua unapotoa na kuleta ili utengeneze, huwezi kutengeneza kwa mara moja. Lazima uta struggle. Na hii kitu haiko Tanzania tu kwa Simba kwa nani, ni vitu ambavyo viko hata Ulaya. Yaani kutengeneza kitu so kwa mara moja. Kwa hiyo najua lazima struggle itakuwepo, lakini kwa sababu msingi mkubwa bado upo kwenye timu, na imani kabisa timu itasimama na itakaa vizuri.
Ubingwa upo?
Mpema sana kuongea. Mimi nasema kwamba ubingwa upo kwa sababu ndio kwanza hata mzunguko kwanza hujaisha. Kwa hiyo nifikiri tu ni swala la kujipanga na kukaa sawa, lakini swala la ubingwa.
Ni kweli. Nini imefanya kwa Mzamiru Yassin amekuwa moto sana msimu huu?
Mzamiru Yassin ni mchezaji ambaye kiukweli mimi nasema kwamba ni wa moto toka nyuma, lakini kitu kikubwa ambacho kwake naweza kusema karekebisha ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wakina, Mzamiru anafanya kazi kubwa sana lakini pasi zake na nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo naweza kusema kavifanyia kazi, ameweza kuwa anaweza kupiga pasi sahihi na kwenda katika sehemu sahihi, vitu ambavyo ndio vilikuwa vimempungukia. Lakini swala la ufanyaji kazi na nini ni vitu ambavyo alikuwa navyo toka nyuma. Kwa hiyo vitu vidogo ambavyo amerekebisha vimeweza kumuongezea max kubwa sana katika uchezaji wake.
Ni kwa namna gani unazungumza naye kuhakikisha kwamba ana maintain huo ubora wake?
Kwanza ni mtu ambaye kiukweli nataka nikwambia ni mtu ambaye anajitambua. Mzamiru huwezi kupata naye tabu.
Ni mtu ambaye anajitambua kabisa na ni mtu ambaye anafuata misingi yote ambayo mpira unataka ufuate. Ndio maana unamuona Mzamiru anaweza kucheza hata mechi 5 6, yuko kwenye kiwango kile kile, hana injury, hana nini. Kwa hiyo
Kwa nini huwa achoki? Ana mazoezi ya tofauti ama inakuwaje?
nafikiri ni mazoezi, ila vile vile ni nature ya mtu, ni nature ya mtu inavyokuwa, kwa sababu hata mimi kipindi nacheza na ukimwangalia Mzamiru ndio nature ile. Kwa hiyo nafikiri pamoja na mazoezi, lakini ni mtu ambaye ana power, ana kifua kizuri, anaweza kutembea sana uwanjani, sehemu kubwa sana.
Au watu wa Kigoma ndo mko hivyo?
Hapana, kwa sababu so wengi, so wote, kwa sababu kuna wengine wapo lakini wapo hivyo. Ila naweza kusema kwamba Mzamiru nature yake ana kifua kizuri na anakitumia vizuri kifua chake.
Okay. Unadhani Matola, Simba imekupa ama inakupa heshima unayostahili? Mashabiki wanatambua kazi yako?
Unajua Ahmed, huwezi kukubalika na huwezi kutambulika na watu wote, lakini mimi nashukuru watu waelewa mpira asilimia kubwa ni watu ambao wanaheshimu mchango wangu toka kipindi nacheza, toka natengeneza timu za vijana mpaka hivi leo.
Ni kweli.
Kwa hiyo huwezi kukubalika, huwezi kuna nini na watu wote, kuna wachache, kuna nini, lakini kiukweli nimekuwa nikipata simu nyingi na message nyingi za pongezi kwa the way tunavyokwenda. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwenye
Inakukatisha tamaa kuona pamoja na yote uliyofanya bado kuna watu hawatambui kazi yako.
haya. Nafikiri hawezi kukatisha tamaa, kwa sababu kama kuna watu wanatambua, mimi nafikiri ni inatosha.
Unatosha. Okay. Umezungumzia hapo timu za vijana. Tangu kuondoka kwenu tumekuwa hatuna misingi mizuri ya timu za vijana. Mara ya mwisho Simba kupandisha vijana ukimtoa Teru na Ali Salim kwenye upande wa goalkeeping, lakini kwa miaka hivi mitatu hatujapandisha vijana kutoka under 20 kuja senior team. Wa mwisho ni Rashid Juma. Baada hapo hakuna tena ingizo jingine tofauti na nyuma walikuwa wanaingia wengi, wakina Chanongo, wakina Jibu, wakina Ndemla, wakina Mkude. Tumeyumba wapi kwenye programu za vijana kama Simba Sports?
Ni kweli na ndio sehemu yenye msingi. Na ndio sehemu yenye msingi sana. Klabu kama ya Simba lazima ina msingi mkubwa sana, na msingi mkubwa ni under 17 na under 20. Mimi nafikiri bodi wanatakiwa wakae sasa. Wanatakiwa wakae, wanatakiwa sasa watengeneze bajeti kwa ajili ya timu za vijana, kwa sababu nafikiri kumekuwa kuna matatizo madogo madogo kwenye hizi timu na watu wamekuwa hawaziangalii sana. Lakini mimi nafikiri sasa ni umefikia muda sasa watu watengeneze bajeti kwa ajili ya timu za vijana, zijitegemee kwenye kila department yake, mambo ya huyo na uongozi wake kwa ajili ya timu za vijana, iwe na sehemu yake nzuri ya mazoezi na nini. Mimi nafikiri ndani ya miaka mitatu minne utavuna, unaanza kuvuna. Kwa sababu sisi tumekaa na timu zaidi ya miaka minne mingapi tulivuna karibu tatu na karibu na wachezaji wote.
Lakini mlikuwa hamna bajeti. Mlikuwa hamna bajeti na mkaweza.
Tulikuwa hatuna bajeti, lakini tulikuwa tuna bajeti, lakini watu walikuwa wanatolea macho, kwa sababu nafikiri nakumbuka na Patrick tulikuwa kama wale friends walikuwa wanaweza kuchanga kila wiki, tulikuwa tunaweza kwenda kuchukua hela kwa ajili ya mazoezi kwa ajili ya vijana. Lakini kuna watu walikuwa wanaanza kujitolea, watu kama vile kina Kaburu kipindi kile na wenyewe walikuwa wanaanza kutoa hela zao kwa ajili ya timu za vijana. Watu kama vile kina Mlamu hao kina nani wame play part kubwa sana kwa ajili ya timu za vijana. Kwa hiyo wale friends walikuweza kuna nini. Kwa hiyo hatukuwa na bajeti, lakini watu walikuwa wanachanga, tulikuwa tunaweza kupata kila wiki hela kwa ajili ya kuendeleza timu zile.
Okay. Sawa, tunamalizia. Unakwenda zako kusoma. Sisi kama Simba tunakutakia kila laheri katika masomo yako. Lakini nini ungependa kuwaambia mashabiki wa Simba?
Kikweli mimi naenda shule, mimi kitu kikubwa kwamba kwanza niwapongeze, wamekuwa wakiipenda sana timu yao na wamekuwa wakisapoti ndani na nje, kama watu wanaweza kusafiri mpaka nje ya nchi kwa ajili ya timu yao. Ni watu ambao kiukweli lazima wapongeze, lazima wapongeze. Kikubwa ni kwamba wanatakiwa kuendelea kuisupport timu yao, wanatakiwa kusupport timu yao, na sometimes matokeo kwenye mpira ni vitu vya mpito, na hakuna timu ya Mungu ambayo inaweza ikakaa kwenye mfumo, yani ikishinda mfululizo karibu miaka 4 5 na namna. Of course itafikia muda lazima itayumba, and then watu watasimama tena, itanyoka.
Inawezekana itakwenda.
Hivyo ndio vitu vya kawaida kwenye mpira. Kwa hiyo wawe wavumilivu na waweze kuisupport timu yao.
Ukiwa kama kocha huwa unapata urahisi gani kwenye kupanga kikosi Chama anapokuwepo?
Unapoandaa game plan yako pale, Chama yupo, ni kwa kiasi gani kazi inakuwa ni rahisi?
Au urahisi wa kazi, kwanza unajua una mtu ambaye anaweza akakusaidia kuituliza timu uwanjani, kwa sababu unapokuwa na Chama unajua una mtu ambaye anaweza kufanya kitu chochote wakati wowote, anaweza akafunga, anaweza kuassist, lakini vile vile ni mtu ambaye anaweza akaona timu sasa inapotea, jamani tutulieni tucheze mpira na akacheza. Kwa ni game, ni playmaker, ni mtu ambaye anachezesha timu. Kwa hiyo kwako ni kazi ndio ni rahisi sana katika kupanga timu.
Kutoka kwa mashabiki huwa wanashtuka mioyo wakimuona Inonga anamfinya mtu, anapiga nyumoto, wanaogopa. Mmelifanyia kazi vipi hili kuzungumza Inonga? Of course muda mwingi huwa anapatia, lakini watu huwa wanashika roho.
Ahmed, hata sisi tumekuwa tukipiga naye sana kelele. Yaani ninavyotaka nikwambie ndio inaonekana ndio ilikuwa hulka yake katika uchezaji wake, ndio type yake na vitu ambavyo anapenda, lakini hakuna mwalimu ambaye anapenda defender acheze kama ambavyo anavyotaka yeye. Na mpaka kufikia pale unajua tulishapiga kelele sana na unaona ndio maana anapunguza punguza, lakini kiukweli ni defender mzuri, ni mchezaji mzuri katika ukanda huu. Kumpata mchezaji ambaye wa kaliba kama Inonga, defender beki mrefu, mwepesi, ana vitu vingi, ni ghalabu sana. Kwangu mimi ni beki mzuri sana.
Unaondoka, lakini ni kwa kiasi gani umezungumza na Kibu D, Kibu Dennis amekuwa akipitia wakati mgumu hapa?
Na sio Kibu tu, na nimeongea karibuni na wachezaji wengi wote na timu nzima, na ni kweli hata Kibu nimeongea naye, nimemwambia Kibu kwanza hapaswi kuwasikiliza watu wale wanaoyasema. Anatakiwa asimame kwenye kazi yake, na mchezaji mpira kupitia kwenye njia kama hizi ni vitu vya kawaida, ni vitu ambavyo vinamkuta hata Messi, vinamkuta Ronaldo.
Vitu vya kawaida.
Ni wakati tu, ni wakati unapita, na wakati ukifika mwingine wale wale kule watakuja watakusifia.
Yeah.
Kibu Dennis ni mchezaji kiukweli, mimi naweza kusema ni mchezaji ana vitu vingi sana, ana nguvu, anapiga miguu yote miwili, anakimbia na footwork yake nzuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli na imani ataendelea na atakuja kwa msaada mkubwa sana kwenye klabu ya Simba.
Tumemaliza, tukutakie kila la heri.
Asante sana.
Una chochote?
Hakuna chochote. Kikubwa dua tu.
Kikubwa dua.